Ukiongelea wanamuziki ambao wanafanya vizuri sasa hivi hapa barani Afrika, basi hutomkosa kumtaja Nasibu Abdul aka Diamond Platnumz Simba. Kwa sasa hivi Diamond Platnumz amekuwa akishikilia rekodi mbalimbali za wasanii ambao kutokea hapa Afrika, especially kwenye nchi zetu hizi ama upande wetu wa Afrika Mashariki ambao kiujumla wake kimuziki ilikuwa haiko juu sana, tunajikongoja kongoja, lakini kwa uwepo wa kiumbe mmoja The Alien Diamond Platnumz anawakilisha vizuri na kufanya East Africa bendera zetu zizidi kupepea kwenye mataifa, kwa sababu Diamond Platnumz amekuwa akijaza shows mbalimbali, ingawa sio arena ama Diamond Platnumz hajawahi kujaza arena kama vile ambavyo mashabiki wamekuwa wakiomba ama wakimlaumu na wengine kama kumkosoa na hata kumsema kwa maneno vibaya Diamond Platnumz kwa kutofanikiwa kujaza arena. Lakini far from that tunashuhudia Diamond Platnumz anaenda nchi mbalimbali kama vile French, lakini pia bila kusahau Belgium, Houston, Texas in America pamoja na nchi nyingine ambazo Diamond Platnumz anafanyaga show na kujaza watu wengi sana kwenye show hizo. Hii tu huonyesha kwamba ni dalili kubwa ya mafanikio kwake mwanamuziki Diamond Platnumz. Lakini mbali na hivyo tulishuhudia pia manager wa show za nje ama international manager wa Diamond Platnumz ambaye si mwingine ni Don Mendez ama Sallam SK, naye pia aliweza kufanya interview kupitia Wasafi FM na kuweza kufunguka ni kwa namna gani ambavyo Diamond Platnumz anaweza kujikongoja na kufika parefu sana na mipango yao na mikakati ambayo wao kiujumla ameweza kuipanga, na amesema kwa maneno yake kwamba kuanzia mwezi wa 5 mwaka huu Diamond Platnumz atakuwa busy sana na shows mbalimbali za nchi nyinginezo za nje kama sehemu kama Spain ambapo Diamond Platnumz tayari ana order ya show na nchi mbalimbali. Sasa tukirudi kwa upande mwingine, Diamond Platnumz ameweza kuonana na Chris Brown, lakini pia tuliweza kuona Diamond ameweza kuongea mbalimbali kuhusiana na yeye na Chris Brown kuweza kufanya collab. Sasa miongoni mwa show ambazo anaenda kuzifanya Diamond Platnumz uso kwa uso, anaenda kukutana na Chris Brown. Sasa nini kitakachojiri? Cha msingi tu ni kutupa sikio lako pamoja na macho yako, tutakuwa tukukuletea yote ambayo yanaendelea Diamond Platnumz atakapoenda kukutana na Chris Brown na show itafanyika kibabe kabisa bana. Hii ni kama battle kati ya Diamond Platnumz na Chris Brown, na je, ngoma yao ipo? Cha msingi tu usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare.